Asante sana mwanahabari. Awali ya yote tumshukuru Mungu. Tumefika maeneo hapa salama na tunaendelea vizuri. Kiufupi mchezo tumejiandaa vizuri na mchezo huu na mpaka kufikia kesho nafikiri kila kitu kitakuwa kiko sawa. Ni kweli hilo ni jambo muhimu umeuliza. Mechi sita hatujaweza kupata matokeo, lakini kumbuka mchezo uliopita tumeweza kupata suluhu na tumelifanyia kazi kwa muda mrefu. Suluhu imetuashiria kwamba tunaenda kupata matokeo katika mchezo unaokuja. Katika kikosi chetu tuko vizuri, ni mchezaji mmoja tu Mtenje nafikiri atakosekana, alipata injury katika mchezo uliopita, lakini kwa yote wachezaji wengine wako vizuri, wamejiandaa vizuri, psychological wako sawa, naamini watafanya kazi. Ni mchezo mgumu kwa sababu wenzetu wana consistency ya matokeo mazuri, tumewaangalia. Kwa hiyo na sisi tunataka kujitoa katika hali ngumu. Kwa hiyo nafikiri mchezo utakuwa mzuri, utakuwa mchezo wa ushindani na wao watakuja kutafuta alama tatu na sisi tutakwenda kutafuta alama tatu, na mara nyingi tunapocheza michezo yetu na KMC inakuwa ni michezo ya ushindani. Kwa hiyo naamini kesho utakuwa ni mchezo mgumu na wenye ushindani mkubwa zaidi kuliko uliotokea baina sisi na KMC.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa tumefika hapa salama salimini na tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa KMC. Tumejiandaa ili kuja kupata ushindi safari hii. Mechi iliyopita tumetoka kutoa sare, japokuwa mechi za nyuma tulipoteza, lakini tumejiandaa kwa ajili ya kuja kumfunga KMC. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa tumefika hapa salama salimini na tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa KMC. Tumejiandaa ili kuja kupata ushindi safari hii. Mechi iliyopita tumetoka kutoa sare, japokuwa mechi za nyuma tulipoteza, lakini tumejiandaa kwa ajili ya kuja kumfunga KMC. Nitajitahidi nisiweze kuruhusu goli kwenye mechi yangu ya KMC tuweze kupata ushindi.